Yes, habari za muda huu. Yes, leo kidogo nitaka nitoe some tips kuhusiana na masuala ya oil. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya uwepo wa counterfeit oil, yani oil fake sokoni, na ambapo sasa most of the car owners wamekuwa ni victims wa kukutana na changamoto ya kuuza hizi oil fake na kupelekea some premature failures za engine za magari yao. Sasa hili ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo industry sasa hivi imevamiwa na wafanyabiashara ambao sio waaminifu kwa kuuza substandard oils na so many other lubricants ambazo zinatumiwa kwenye magari, being it coolants, whether ni transmission fluid, hizi tunaziita additives nyingine ambazo pia watu wanazitumia kuweka kwenye whether kwenye kufanya treatment ya mafuta, hizo nyingi sasa hivi zimekuwa ni substandard, na probably kumekuwa hakuna a very proper regulations au mechanisms za kuregulate hii industry. Kwa hiyo kuna a lot of sheets ambazo zinakuwa zinaingia kwenye hii industry na kujikuta sasa you car owners mnakuwa victims wa kuharibikiwa au kuharibikiwa na vitu vyenu kutokana tu na matumizi ya vitu ambavyo ni substandard. Now for this case oils. Oil sasa hivi kuna substandard oils zimekuwa ni nyingi sana. Yaani watu sasa hivi wanachukua wanatembea mtaani wauzaji wa maoil wanachukua yale ma case yale makopo yale au tuseme packaging materials ambazo zinakuwa zinatumiwa kwa ajili ya kupeki oil fulani. Wanachukua ile madumu ambayo ni mazima, then wanaenda kufanya repacking kwa kuweka oils ambazo ni substandard, wanafunga, then zinawekwa dukani. Alafu sasa yule muuzaji wa zile oil anakuwa ana syndicate ya mafundi wake ambao sasa wale mafundi wanakuwa wanalipwa commission kwa kuhakikisha kwamba wanakuja kununua oil kwa yule mtu ambaye anauza zile oil ambazo ni counterfeit, then anapata pesa. Sasa kutokana na hali kama hii hapo, watu wengi wamekuwa wanapata changamoto ya magari yao kuharibika. Unakuta gari ni bado mpya, for this case ni used, lakini ina namba mpya ya Kitanzania hapa, lakini gari inaanza kusmoke na smoking yenyewe ni ile ya kusmoke kwamba as if ring zimekufa na ring zimekufa, kwa hiyo oil inapanda inaenda kufa, lakini inapanda inaanza kuchomwa na inatoa moshi kwenye exhaust, lakini unakuta zile ring zimekufa kwa sababu ya lubrication zilizopo either ni nzito sana, hazipandi kwenye parts ambazo zinatakiwa kuwa lubricated kwa wakati. Matokeo yake kuna some wear and tear zinatokea prematurely na kusababisha sasa gari ianze kuleta shida. Kwa hiyo jamani, if you are considering buying oil, basi hakikisha kama unaenda kununua oil, kama oil ni ya specific brand, let's say mfano Total, nenda kwenye kituo cha mafuta cha Total kwenyewe ukanunue, wana shops zao. Kama ni Castrol, I don't know, unaona siku hizi Puma hauzi, anauza oil zenye brand yake, kwa sababu pia na yenyewe alikutana na changamoto ya kuwepo kwa counterfeit oils nyingi, kaamua kuachana na Castrol, lakini kuna authorized dealers ambao wanauza hizo oil za Castrol, you can consider and go to them ambao ni reliable and reputable. You go there, nunua oil kutoka kwa wale authorized dealers. Na kwa hizi brand nyingine sijui Shell and there's so many other oil brands ambazo ni genuine, go and buy them from reputable and reputable authorized dealers. Unless otherwise, my friend, utakutana na changamoto kubwa sana. Lakini pia usimwamini fundi. You be the one ambao unaenda na bidhaa zako. Kama ni oil, nunua oil mwenyewe, shop around, nenda dukani, nenda kwa dealers, nunua, peleka mwenyewe fundi akafanye service kwa kutumia products ambazo umemkabidhi wewe mwenyewe mkono. Take your time. You spent a lot of money to buy that machine. Then usije ukajikuta sasa wewe unakuwa ni victim wa kuharibikiwa mashine yako mapema tu kwa sababu ya negligence yako ya kutokuwa vigilant na kwenda dukani na kununua product wewe mwenyewe na kupeleka. You don't need to put all the trust kwa mafundi. Mafundi wengi wa sasa hivi wamekuwa sio waaminifu. So guys, take your time and be vigilant. Hakikisha kwamba you supervise everything which is done on your car na be on top of everything when it comes to servicing your car for extended life span ya gari yako. Asante sana kwa kunisikiliza.